US mpaka Germany ukatombwa na Geoffrey.
Tunakuchangia wewe takataka, utakufa.
Si Geoffrey ndio huyu ako hapa na alikutomba. Geoffrey ndio huyu ako hapa na alikutomba.
Wacha nikwambie Peter, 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 wacha nikwambie, tutakuchangia ukienda mochari.
Na unajiita pilot. Na ulitombwa. Ulitombwa kumama mako wewe.
Tumekuchangia hadi mochari, tutakuchangia ukienda mochari.
Motherfucker, mtoto wa laana, ibilisi, mpumbavu, kasia wewe na jozi zinakaa kama za punda.
Thank you very important. Mochari tutakuchangia uende ulazwe huko hivyo, tukupeleke uzikwe huko hivyo mahali hata hakuna utazikwa mahali kuna mawe mbwa hii takataka.
Matako unatembea watu wakiimba mafurumbanya unaimba mafurumbanya. Motherfucker wewe. Kazi ni kutembea rafiki mnafiki, mpumbavu.
Geoffrey, take over.
Enda ukatap tap share the live huko hivyo na kwa mawe umpo, hata una akili
Please, Geoffrey, take over. Hey!
Hakuna
takataka ma.
Omondi, take over.
Githaiga, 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 you are so
Kuna maneno.
Haya,
unfair.
Okay,
Hakuna mambo
tulieni, tulieni, tulieni.
Chichi, Chichi,
mtu akilemewa na
Ah, mimi nimetoka kwa
Tulieni.
mwingine.
choo.
Tulieni, tulieni kwanza.
Nani? Chicha, Chicha, hapana, wacha nishone huyu.
Kai.
Chicha, mimi nimetoka kwa choo.
Geturi getare nakiri
Pandisha ubwa hapa.
Chicha, I am not unfair to anybody.
geturi getare nakiri
Chicha, Geoffrey is my friend. Steve Nice is my friend. Kioi is my friend. Wataonana mundu kumundu.
ya geturi getare nakiri. Nani wakuneko
Wacha waonane mundu kumundu, hata mimi am unfair, hata sikuwa, kila mtu aonane mundu kumundu.
tina ni mumute jamani, wenye mko na maeko.
Okay, nimemute.
Geturi getare na sasa ni nini na nyinyi amuni?
Githaiga, I was here to talk about my opinion. Alafu just because huyu anakuanga gifter, because anagiftiki watu wa mikundu huku, wanawake washenzi, because anataka kuappraiziwa, anataka kuonekana yeye ndio the price, anakuja kuletea upumbavu hapa. Kuma mamako malaya, msenge mpandisha hapa idiot. Siogopi mtu mimi.
Ngoja kidogo Kioi. Kwanza hii story Githaiga angekuwa Githaiga angekuwa hapa ana discuss hii story.
Pandisha hiyo malaya msenge hapa. Leo mmenizoea sana.
Githaiga angekuwa hapa ana discuss hii story kama sio Steve. Steve ndiye alipanda kwa live ya Sheryl akaamusha hizi vidonda. Na anajifanya yeye ni rafiki wa Anabenta.
Yes.
Na ameshinda akiongelea hii story. Kama wewe ni rafiki ya Anabenta, stop kupiga piga hii story saa yote saa yote saa yote kwa kila live unaenda. Tulikuwa hapa Githaiga alikuwa anapiga mboka yake ya game.
Wewe, Chicha, Chicha, you have learned.
Kai.
By now you should have learned how to somea gifters. Don't somea them.
Steve ana control wale wajinga wenzake.
Githaiga, mimi siogopi matako. Ui, Githaiga.
Steve anajifanya guys, wote niwaambie, Steve ni
Naongelesha Chicha, naambia Chicha, Chicha anategemea gifts kama mimi.
Mshenzi huyo.
Naambia Chicha is
Steve ni mjinga
Shenzi.
beneficiaries of gifts.
atumangi. Halo,
We cannot do
Okay,
Githaiga.
that.
tuongee vitu.
Chicha, we cannot do that.
Okay, Githaiga, tuongee vitu
Steve, Steve
Sawa.
normal, sawa?
Mchimiti.
Geoffrey, tulia, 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 tulia.
Acha
Steve ako wapi?
Aya, kila mtu
Huyu Steve Nice angekuwa
Nasikia kuongea.
wa cool down.
ameniingilia mimi singemuingilia man.
takataka ibilisi.
Haya, Steve ongea, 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 ongea.
No, we, okay, Peter, pia we cool down. Peter, I don't like the way, wacha nikuambie. Githaiga, mimi ulikuwa unacheza game. Mimi nikapanda kwako, nikakwambia mimi sipendi venye mmekosana na Hannah. Nikakuanza hata ulikuwa na watu si.
Ukweli.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ambia ona kume ya sister yako. It's not about her. It's not about her. It's about everything that revolves about her. You better tell her the truth kuliko kumwambia ati Wajaluo wanatupiga, Wakalenjin wanatupiga, Wamaasai wanatupiga. It's not a tribal thing. If it is tribal, tukue tribal, maavocado zetu, mandizi zetu, lakini High Woods. Hey, shemeji.
Sasa ndio umeona Woods.
Tukue tribal na maavocado na ma green card na hizo vitu zote za kusaidiana, but you cannot be tribal because kinembe ya mtu imeanikwa, kinembe ya mtu careless.
Nimedhani ni Steve tena.
I told Hannah last week, last week, last week when the stepmother posted this baby.
No reke ngũrie rĩrĩ, ke ngũrie wewe, reke ngwĩre Githaiga, kazi ndũngiuka atĩ wĩra waku nĩ kũigĩra Agĩkũyũ cai haha.
Agikuyu arĩkũ? Gũtirĩ Agĩkũyũ.
Guys, triple.
Kazi yangu ni kuwekea TikTokers chai. Kana kwani Mũgĩkũyũ?
Njĩra ũraigĩra, nĩ ũrĩ waigĩra Lady J cai?
Yes. Yes, alikojoka kasuku tukamwekea chai times 10. There is no sworn enemy on TikTok wa Githaiga kama Kapunyi.
Nimewekea Kapunye chai kubwa kuliko anybody. Nimewekea Nyako chai kubwa kuliko anybody. Mali safi na mtu kananga kuliko anybody. It's not a tribal thing. Mimi siwezi wekea Hannah Benta chai ati because I want to fall her or something. I have to tell her the truth. Don't tell me ati Githaiga uwekei Wajaruo chai. I have done that. My last video ni Kapunye akidance akiwa na suruali nimeduet. Is that Kikuyu?
Mayan, enough.
Is that Kikuyu?
No, reke ngũrie atĩrĩrĩ.
Huyu Cheryl huyu.
Okay, sawa.
Huyu Cheryl huyu unaona hapa.
No. Yeah.
Cheryl, siku na siku mlikuwa mnasema tuende Kaluma Boy, si nilikanyaga? I kanyaga you in a video that had 20,000 plus likes. Nilimkanyaga vizuri. Nikamwambia TikTok is for TikTokers. It's not for Kalenjin, it's not for nini. Nikapigia kabugi wake. Nikamkanyaga.
Ati umesema nani kabugi ya nani?
Nikamwambia TikTok is for TikTokers. Yahoo.
Umesema kabugi ya nani? Oh, kumbe kuna mtu hapo ananidanganya.
I have done that. I am always very consistent.
By the way, wacha wewe Sherry, tumeachana wewe. Kumbe kuna kabugi.
I am very consistent, Steve Nice. Hannah Benta will embarrass you. You want to drag a whole community behind her.
Ai, we Githaiga ke ngwĩre we na wĩ ngoma.
Two roses, guys.
Atakuembarrass tena, atawaembarrass tena.
Two roses, two roses, two roses.
Jana alikuwa live akiambia Samir, jana alikuwa live akiambia Samir, Samir, najua walikuwa wanataka nianguke, walikuwa wanataka kuniangusha.
Githaiga nĩngũsnapĩra tigana hawa.
Gilo, unaona walikuwa wanataka kuniangusha. Look here. Hannah is blaming akina Lady Jacqueline wenye wako kunyonga na yeye. Kwani asiblame watu wake wa family? Kwani asiwaambie Samir, you are my man?
Lakini sasa nikuulize, kwani Lady Jacqueline is she's part of the fucking problem?
Lady Jacqueline was given udaku and she shared. And if it was me, I would have shared as well.
Rĩu koguo ngũria atĩrĩrĩ, we rĩ, ũngĩheo 10,000 rĩ, ũngĩheo 10,000 nĩ wanyanĩka?
I would have shared as well. Yes, of course. Ukifanya ujinga nitakuandika Steve
Koguo to you is money is not loyalty.
Wakaambia I've given up.
Nice. Na nimesema Steve, unajua nilikuwa dress nikauliza hivi Steve, there was a time you are in your American bunny. There is a time you came to Kenya. You did us embarrassments.
What?
Ulikuwa na wasichana mkipigana kwa gari. Steve, we dealt with you as Steve Nice, not as Gikuyu.
Mimi nikibidi na wasichana wapi?
We dealt with you as Steve Nice.
We, tuongee hiyo story.
Kwa gari mlikuwa mnaangushana kwa barabara, kwa highway.
Nyambu, nichukulie hizi wins za umse.
Kwa highway. We told you Steve, you should not.
Huyo alipita Kioi na bibi yake wewe. Mimi nilikuwa
Na ulikuwa hapo, ulikuwa kwa hiyo mix. We told you Steve, you should behave better. You are an American bunny. Steve, if you don't tell Hannah the truth, honestly, ati tell her ati the tribe is being beaten, mutamuharibu. Na trust me, huyo msichana atajinyonga baadaye if you don't tell her the truth. If you keep on giving her hope, if you keep on giving her hope at we are fighting as a tribe, atajinyonga.
Githaiga nĩ ũrora.
I'm telling you.
It's not about tribe, but wacha nikwambie, reke ngwĩra, ũthira ũgakora kengũrie nĩ andũ igana ũkoraga makĩaria Gĩkũyũ TikTok ĩno tiga nĩ we na Frankie.
Gũtirĩ.
Sawa.
Nona aya angĩ moragia
Dawa.
Steve,
mararia Kĩmĩrũ. Hi.
Dawa.
why do you think Hannah's Kinembe is special?
Ona reke ndĩ mũndũ ona no
Lemon.
That wewe
ndingĩhingũra kamera ndĩ gũkũ igũrũ mwĩkĩthaka game. Thaka game.
Steve, haujaiona kinembe ya Nyako?
Oh, mi niangalie kinyama ya Nyako nifanye nini nayo?
Thank you. It was seen by thousands of TikTokers regardless of their tribes.
But reke ngũrie atĩrĩrĩ, guy, man.
Haya, kinembe ya Cindy, it was seen by thousands of TikTokers regardless of their tribe.
But this is your friend.
Boro ya Kioi, Kioi alianikwa na Dr.
Ebu niku
Alia. They are all my friends. Kioi alianikwa na Dr. Alia.
rĩu ũrenda were.
Tuliona mboro yake as TikTokers. Ya Githaiga ilionekana as TikTokers. Okay? So, mambo ya kinembe na mboro, that one is for TikTokers and that one is tea.
First of all, gaku karĩ kanini ona gationekire.
It is not about our tribe. Kinembe na Mboro, we are not being associated with that. No, we will not allow that. Hatukui associated na Kinembe na Mboro. Unite us for other better things, not Kinembe na Mboro. Kinembe ya Hannah ameanika kwa TikTokers. TikTokers wa mroast kama TikTokers, not Mugikuyu.
Okay, sawa sawa bas. Okay. I get that.
Siwezi kubali mtu aseme wanawake wa Kikuyu wanaanika kuma.
No, Githaiga nĩndetĩkia.
Hiyo siwezi kubali.
No, nimeitikia sawa.
Ehe.
Tumeagree one thing. TikTokers wamwanike as TikTokers. Sawa.
Yes.
Githaiga wewe murata wa Hannah rĩ. When those things came out, what
No, I am
Big votes,
did you do?
not Dide Murato wa Hannah, she has blocked me.
guys. Thank you, Yang.
She has blocked me for a week.
Times three.
A week and a half. I am not her friend.
Thank you. She blocked me because I told her, don't go back to Samir. Samir will embarrass you. Now Samir has embarrassed him, has embarrassed her, and you coming telling me, Githaiga Tamurata wa Hannah.
Ati Steve, kwani ni yako?
I am not her friend.
Wewe ongea tu hivi.
She blocked me. She blocked me for her baby daddy. The baby daddy amemwanika. What are you telling me? What are you telling me? She blocked me for her baby daddy last week. Akaniambia Githaiga, I love my man and don't address my man. She told me that. I have recordings. Her telling me don't address my man. Don't address the father of my baby. And I have another recording in October last year.
Okay, Githaiga, ndugathiĩ details.
Na nimeona date. October last year, wacha nikuambie, October last year, Hannah Benta told me, Githaiga, if you mentioned Captain Samir in my head, in your mouth, I will block you.
Love you, baby girl.
And she told me, Captain Samir is not going to see my son. I told Hannah, and I have recordings I'll share to you. Frank amejidrop. Geoffrey alidropiwa na Steve Nice, Steve Nice alidropiwa na Geoffrey. Kwa hivyo wacha warudishane tu,
Aya, Githaiga, nilikuwa
wacha warudishane.
Hebu pandisha mimi, pandisha bebo wangu.
nasema aje?
That's it.
Nilikuwa nasema aje Githaiga?
Nani mgani?
Hannah Benta, what do you mean?
Sawa sawa, let me check.
Okay. Githaiga,
Huyo ni demu wangu sasa, I'll protect her with my fucking life.
Sawa sawa, Steve.
can I
Yes, you can.
Githaiga anaweza ongea?
Wewe, unless uko na point hapa hivi na utakuwa na shida.
We understand. Steve, tafadhali. Mimi sitaki, sina masaa ya kutusiana na wewe hapa. Niwache niongee kitu nataka kuongea tafadhali.
Hata mimi.
Githaiga, maoni yangu ni hii. Githaiga, we understand uko na maoni yako. Ulifungua live ya mara ya kwanza ukaongelea hii maneno na Ana akakwambia ni sawa, hataki advice yako na hataki umuongelee hiyo story. Bro, simwache tu kama yeye hataki na ushaongea ile point yako ikafika mara ya kwanza.
Babe, babe, babe,
Mbona mnarudisha hii point
Pastor,
sijamshika
tena?
Ah, ah, ngoja
wewe, you have no
naongeleanga hata
Steve Nice.
idea.
naongeleanga hata bi. Ah,
Githaiga.
Steve Nice.
Steve, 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 Steve.
Aya, ngoja ngoja niseme kitu.
Let me handle this.
Sawa.
No, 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 let me handle this.
Githaiga,
No, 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 no. Wacha ni handle this. Ame address mimi. I know Chicha is broke and Chicha is really looking for Omogokoyo gifter.
Ni sawa, ni sawa bro.
Chicha, Chicha, I will answer you. Chicha, this is called Githaiga wa chai. I drink tea irregardless of whose it is. Ikuwe ya Hana, ikuwe ya Nyako, ikuwe ya Chicha, I drink tea. You may want to impress some people, uniambie niwache, but you have never told me to stop drinking tea. I will drink tea any day, any time, of anybody, irregardless of whose it is. Are we together, Chicha? Nitakunywa chai yoyote ya mtu yoyote na kunywanga chai ya Bishop. Sitakosa kukunywa chai ya mtu wa TikTok. I'm sorry. I have to do that and you have to drink tea. Lazima tu analyze kinembe. Tulianalyze ya Nyako, haukumtetea. Tulianalyze ya Cindy, haukumtetea. You never told us we are having ati muache. We don't drink tea because the owners have allowed us to drink tea. We drink tea because the tea has been served. Kinembe imesaviwa, lazima tuianalyze whether it makes you happy or not, whether you get a few gifters or not. Don't impress me. I'm sorry.
It's not about that.
Next. That's fine. Chicha, I've told you, you cannot control our tea. I don't control your Facebook skits. True? You cannot control our tea, Chicha. You cannot tell us ati amesema umuache umuache. We are drinking tea. Kinembe iko online. Wewe umekunywa chai ya kinembe ya Nyako, umekunywa chai ya kinembe ya Cindy. You are telling us to stop what? Kukunywa chai. Chai lazima tukunywe, lazima tuanalyze kinembe. Iko online, we must analyze. I'm sorry, Chicha. That one we must do. Sorry, Baba. Thank you. I might be going against the ancestors, but tell them I'm sorry. Lazima tukunywe chai ya kinembe. Hata ya Nyako tulikunywa na hatukuikunywa kama ya Mjaluo, tulikunywa kama ya TikToker. Thank you. Haya, kama unataka kuendelea kuongea, endelea kuongea. Nani anadrop akina Steve? I don't know what is wrong with Geoffrey na Steve. Geoffrey ana drop Steve, Steve ana drop Geoffrey. Ama niwatoe moderator wote, niwapandishe wote waongee hapa juu. Geoffrey ana drop Steve, Steve ana drop Geoffrey.
Moderator wanyang'anye, watoe moderator, wapandishe wote, wanyang'anye powers ya
Tiger, wacha nikwambie
Githaiga chai, tupee
kudrop.
hakuna mtu nimedrop.
chai Githaiga. Githaiga peana chai kabisa. Hakuna kuangalia, bora ni zimepostiwa na sio wewe
Hakuna pa nimedrop Githaiga.
Lazima tukunywe chai, of course.
ulipost.
Bati sikiliza kitu nakwambia, wewe unaendelea kunitata tina drop. Hakuna mtu nimedrop. Hao watu hawanipendi.
Oh,
Hakuna pali hata nitoe moderator ndio wajue mimi hakuna pali nimewa drop.
Na watoa wote mupande nyinyi wote muambiane maneno.
Hao watu hawanipendi. Alafu wacha niulize question moja. Wewe unanichukia.
Yes.
Kuna pani metusi anake Tiger.
Hapana.
Kwa nini Steve anakuja kuniekelea hapa? Steve shoga umbwa. Ulikuja hapa ukaninyang'anya mwanaume munda Uganda umbwa hii.
Steve kuja. Steve, Steve. Ah,
Kati ni kutomba mkundu.
ah.
Nilifikiria uko straight mwenye unatombana kumbe wewe ndio unatombwa umbwa.
Chai lazima tutakunywa.
Ai.
Kama kinamba ilianikwa
Wewe nyamaza Miss TikTok.
Asiniletee ujinga.
Telegram.
Asiniletee ujinga leo anatoa siri yake. Alikuja hapa nikafikiria yeye ndiye anatanikura. Kumbe yeye ndiye anatombwa kweli kweli. Mkundu yake wazi umbwa unachitoa US ati nikuja nikutombe au uko na akili. Halafu na drop nafikiria moderator ati getayo getayo leo ndio unaongea Kikuyu. Umbwa hii. Utaongea Kikuyu sasa leo umeongea getayo getayo getakonoke. Vile ulikuwa unatombo hapa Germany. Halafu unajifunika na wasichana. Umbwa hii. Unajifunika na wasichana, kazi ni kutomba mkundu na nyemba.
Steve kuja.
Okay.
Hey.
Githaiga.
Hiyo umbwa ikaribu kunishukiza. Alafu Frank, wacha nikuambie, wewe hauna una kitu yoyote ya kuniambia ati Kikuyu Kikuyu.
Githaiga we. Mimi sikuambii. Geoffrey sikuletwa hapa na wewe. Tafadhali.
Mimi kitu nimekuambia hapa, hauna chai yoyote. We nini unajaribu kutafuta solution? Anapenda hakuna pale nimemtacha. Simutachi because ya attention yenu. Unaona? Simutachi popote. Simutachi.
Githaiga.
Simutachi ati asifikiria ati mimi nimemtacha. No. Anapenda ni baby mama. Simutachi. Hakuna pale nimemtusi. Alafu amesema hapa, siku amekuja hapa, ati mimi natusi anapenda. Na kazi yake ni kugusa mkundu usiku na mchana. Pilot gani? Hakuna pilot alifukuzwa 2020. Si anauzanga mkundu na
Ah, hii mambo ni Geoffrey ni mambo ya Hannah Benta, mambo yenu na Pilot mtasolve huko.
Ah, ndio hiyo nasema because ameniongelea hapa. Si ameongea hapa saa hii ati mimi nawachukiza. Mimi siwachukizi. Githaiga hii hapo sio ya Mkikuyu. Hii hapo ni ya kila mtu.
Ni ya kila mtu ukweli.
Ati getayo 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 kimatako kyote.
Wacha sasa, wacha tuongee, wacha niongee mimi nishuke. Hebu niongee tu nishuke.
Haya, ongea na Frankie.
Ongea ushuke kama una point ushuke.
Geoffrey, Frankie.
Ai.
Ona.
Wacha Frankie ongee. Frankie alia baba.
Yeah, thank you. So mimi nilikuwa na aki mtu asijaribu kuinterrupt nikiongea. I think mimi mume ni misunderstand wakati mumesema ati niko so defensive.
Ongea.
Me I'm here, Githaiga is my good friend, Hannah Benta is my good friend. Tushaiongea nao mambo mingi sana wakiwa watu watatu bila kamera. Tukiwa hivyo vile tuko. Yeah? Tumeongea mambo mingi. So mimi wakati nilikuja hapa, mimi sikukuja hapa ati ni defend mtu mmoja kwa sababu I still need Githaiga, I still need Hannah. Unaona? Ndio mama sasa mimi nikasema ni ukweli mambo yote imefanyika. Na mimi hata sifurahii vile tuna divert story inakuwa sasa ni watu wengine wanachambana hapa. Aki hii conversation mimi nikikuja hapa I thought tunakuja kushikanisha hawa wawili kwa sababu walikosana na wote ni binadamu. Yeah? So hakuna mtu hawezi kosea mwingine.
Ah, mimi sijakosana na Hana. Hana ndiye amenikasirikia, mimi sijakosana na Hana.
Haya, Githaiga, Githaiga ndio nataka kusema na ndio nataka kusema kwa sababu yote na Hana amekubali na vitu zake zote hata ziko huko online na ni ukweli ziko na mimi I'm not mimi
Na hatukatai na ziko.
si support vile alianikwa na nini nini na haya mambo yote I know, but ukweli tuko hapa kutafuta solution.
Of course. Yes.
Hii mambo ingine yenye inakuja hapa nini ndio sielewi mimi, unaona, kwa sababu ukweli wa maneno ni ati mlishakosana hata tukiproviana tuseme huyu ndiye alilikosea kushinda mwingine, hakuna zawadi tutapeana hapa. Ukweli ni ati watu wa solve.
Ni kweli.
Na mimi hata nikikuja hapa I thought tunakuja hapa watu waongeleshane, haya mambo yaishe, tuongelee mambo zingine. Ni ukweli Githaiga, wewe unasafiki tea na ni ukweli, and that is what hiyo ndio unafanyaga, lakini kwa sababu sasa wakati
Hiyo ndio kazi yangu ya kila siku.
yeah, na heshimu huko sana na mimi ni hata nilikujua through chai, but for now situongee tu hii mambo yaishe, msameheane tu, kwa sababu si vizuri kufurahia wengine wakiwa wamekosana, kwa sababu hata hakuna faida utapata. Lakini tukikuja hapa inageuka chai, inageuka matusi, eh? Ama sijui ama na overthink. Sioni mimi ikiwa necessary for now. Saa hii it is Githaiga and Hannah Benta kwa sababu wao ndio wamegongana vichwa saa hii. Ikifika ni wakati wa Geoffrey wamekosana na Hannah Benta, then Hannah Benta ama Geoffrey wataenda kwa live zao wote wawili. But saa hii tuko kwa nani? Tuko kwa Githaiga na Hannah Benta. Na mimi hakuna mtu
Hapa wacha nikwambie bro.
Angalia.
Upende usipende, anapenda achilete, Ama achi nani, nyamaza, anapenda achilete hapa tupembelezani TikTok liwe liwalo, tutakupuli mpaka utajitoa bali huko. Unasikiliza Frangi, hii advice yako tieke na hiyo mdomo yako ya kustamba. Unaongea spidi kama uongei, unastamba stamba. Kwani we ni kirema? Anya anya nini
Geoffrey, Geoffrey,
Lakini we
hapa, utatuletea
Geoffrey,
Geoffrey cannot
ujinga.
ona,
Geoffrey pia unafaa kuwa
gogochege.
Tingo tiga tiga mpaka
na huruma.
ona Geoffrey, tafadhali Geoffrey, tunaelewa pia wewe unapenda kuwakunywa
Geoffrey, unafaa kuwa una
unastama bro, utaleta hapo ujinga, tintawabuli mpaka huyo anampenda atachileta mwenyewe.
chai. No, cheki. Tunaelewa unapenda
Ati anapenda anapenda.
sasa kubuli sasa hiyo ni yako. Sasa sikiza. Sasa sikiza Geoffrey.
Sasa wewe ni ulitomba anapenda akazaa mtoto ama
Sasa sikiza kwa sababu pia wewe ona Geoffrey, shida yako ni dramas.
kumani na hii
Ah, si
ni drama. Wewe endelea bila drama, TikTok bila drama. Are you seriously? Go away. Shuka. Ati bila drama.
Githaiga.
Ah, shuki tuna muongee mpaka msikisane.
Ulikuta ati yeye anaona kabisa ni gift gift, ati bila drama. Drama ndio zileta TikTok. Kuna kitu ingine kama sio drama tungejikuta tumelala.
Nati mpandishe Hana, Githaiga rudisha Hana juu.
Mpandishe, pandisha Hana, mimi sijakataa.
Hapana hapa.
Kitu ingine Geoffrey,
Pandisha Hana.
Pandisha yeye, pandishe, pandishe kabisa.
ni drama zilituleta TikTok.
Of course.
Lazima tukunywe chai ya Githaiga kabisa.
Mi hata nashindwa kitu gani ilituleta TikTok.
Lakini nyi pia mkisema ni drama zimewaleta TikTok.
Ati ni uzuri, uzuri, uzuri ya pesa, uzuri ya makasiriko, uzuri ya kukula pesa ya watu tukiwa tumejinyonga kwa kamba.
Ai, hapana Geoffrey, lakini pia nyi mnafaa muangalie Hana sahii ameanikwa kila mahali, ako na mastress zake, amepata mtoto juzi.
Kuna pahali tulitumia mtu achianika anyongeze mtu.
Hapana Geoffrey, hiyo ni utu, yani ni utu, ile utu.
Aina najua unanichukia, but tunakuambia the fact.
I know.
Umeiniona kabisa tumetongoza na Steve. Umeiniona nikimnyongeza Steve, yeye ndiye alinunua mboro yake.
Yani sisemi hivyo, nasema tu ile utu, ile utu. Yani unakaa hivi unaangalia Hana saizi amejifungua juzi, mtoto
Ni past
TikTok haina
ako na miezi 3,
yake, ni past yake ya
utu.
ako postpartum.
kitambo, lakini ndio tunasema watu wasihukumu Githaiga juu ya kupeana chai yake, kwa sababu sio
Exactly.
Hapana,
Githaiga amepost hizi vitu
Eh, mimi
no,
Telegram.
nimekuwa hapa na nimeongea na nikasikia
hata siongelei Githaiga
Sio Githaiga
tukikunywa chai.
by the way.
aliposti Hannah Benta, aliposti Hannah Benta Telegram.
Uh-uh.
So mwache kusema ati
Mrs. TikTok
Sio mimi, hata sikuwa
sijui chai za Githaiga sijui ameruka hapa
hata
hapo.
chini.
siongelei Githaiga, hata siongelei Githaiga hata kidogo. Mi nasema tu you should, mnafaa mpatie Hana grace tafadhali. Hana ameanikwa, uchi wake uko online, umeanikiwa kila mtu, everybody. Mi niko States na nikifungua hivi internet naona nini ya Hana.
This is why this is why this is why we should have this conversation. That's why I'm having this conversation, my sister K.
Githaiga abo weke ate pandisha Hana.
Ana ameanikwa, ana K K K K. Ana ameanikwa, ameanikwa everywhere.
Okay, ni haha.
I expected somehow Hana ataanza kuuliza maswali kadha wa kadha. One, nilinyonga na bwana yangu, kwani bwana yangu alianika kuma yangu kwa bibi yake? I expected that. I expected aulize kwa nini bibi yake akaitisha watu wengine wa TikTok wakuja waone kuma yangu.
Aha.
I expected aulize kwa nini bibi yake akashare kuma yake kwa watu wengine. I expected those questions.
Okay.
Yeah.
The questions, the answers I'm getting is no.
Githaiga.
The answers I'm getting is Lady Jacqueline.
Acha aongee ndio kweli Githaiga. Kuna watu wengi sana hapa wa kublame.
The answers I'm getting is
Tunyamaze kidogo, mmoja aongee kai.
Si tunasikiza Githaiga.
mimi answer napata ni Lady Jacqueline, tunakupeleka kotini, ulianika kinembe yetu. And this is my sister, and I ask my sister, my sister, the person ulinyonga na yeye ni bwanako, mulikuwa na consent as you husband and wife or boyfriend and girlfriend, that's you are all adults, you have accepted. Mumefanya hivyo. Bwanako akashare na bibi yake, akakuongea vibaya akishare na bibi yake kinembe yako, haukuona kuna shida hapo. In fact, you are calling the wife to your house, umwambie Gilo, tumeanikwa, kuja tupeane nguvu. That makes me mad because it makes me wonder, why do you want to get mad at Lady Jacqueline, the fourth recipient of your videos, and the second recipient who recorded you, you have no issue. The first recipient who is your husband, who did not protect you and protect your dignity and protect your privacy. You never stood against him au kumuuliza kwa nini wewe. Unajua, KE, you don't have one boyfriend, maybe you have had others before.
Okay. Githaiga.
We should, you know very well, you cannot discuss your boyfriend with your current boyfriend. You cannot show your current boyfriends the videos and the styles you used to have with your previous boyfriend. The thing that is happening here, Hannah ameolewa, akuolewa, amedetiwa, ameachwa, mwingine amekuja akaolewa. Akiolewa, This man called Samir told us here that nimeoa sasa.
Githaiga, wacha
Wacha nimalize. Kuna mbilikimo.
Kadeka moja ndio nisisahau.
Unajua mimi naumia roho.
Hana, ngoja.
Naumia roho kabisa.
Funguka.
Githaiga, ukimaliza ni allow niseme kitu tafadhali.
Naumia roho kabisa. Mkimaliza muongee, mimi sina shida. That guy came here and told us, he came and told us kuna mbilikimo ilidhani nitaioa niipeleke US.
Anasema ukimaliza.
I'm sorry, nishaoa mwingine. Who was the target audience? It was Hannah. When this Gilo came online and they had issues kidogo kidogo, Gilo attacked Hannah without any defense. Gilo akaambia Hannah, you pretend you drive a 6.5. Na kaa nadanganya mniambie nadanganya. My father drives an expensive car than you. That already isha draw line ya stepmother and the real mother. Unajua, that is normal that a stepmother and the mother and the mother of the kids cannot go together. Me, I understood na look here. The same Hannah, mtoto wake anapostiwa na nani? Na Giro. Githaiga anamuuliza Hannah, is this right? Hapana Githaiga, we are co-parenting. Kidogo kidogo kuma imewekwa nje. Kuma yake, ya Giro, ya Sandra, ya Sabrina. This man is a psycho and they are not wanting to accept one fact. Lady Jacqueline is not the problem. They are dating a psycho. A psycho who is putting more than 60 punanis kwa simu yake. That is a psycho. Na hiyo hawaoni. That is the problem I have and I really want my sister aombewe. Aombewe atolewe daimono kwa kichwa kama amerogwa.
Githaiga, Hana, Hana, okay, ngoja.
Endeleeni na comment.
Alafu makosa kubwa hapa, makosa kubwa hapa ni ya Samir Junior na expose hizi picha juu ni yeye main yani.
Nilikuwa nataka kusema aje?
He's the man.
Ni Samir, mbona ana expose ma girlfriends wake na mababy mama
Why should he expose the
Ni sawa lakini
wake uchi kwa
girlfriend to
ngoja Mrs.
za
TikTok,
Gilo?
nakedness?
ngoja Mrs. TikTok, ngoja niseme kitu. Githaiga, uko na point.
Mwingine, ehe.
Like uko na points mingi sana na tunazisupport, lakini wacha nikukumbushe kwa urafiki, najua uko side ya Hana, si ni ukweli? Na mlikuwa hapa mkiambiana, oh, sijui you were there when I buried my husband. You know, nyinyi mko na history, si ndio? Na rafiki yako saa hizi at this moment, si ndio, ana undergo kitu kwa sababu nini? Kwa sababu uchi wake umeanikwa kila mahali. Yes, this man is a narcissist. Sisi wote tumekubali ni narcissist, lakini wewe kama rafiki pia at this point in time kuna ile tough love, na hiyo tough love ndo una approach nayo ile unasema Samir hivi hivi hivi, oh Hana you should be
Does Hannah accept he has a narcissistic boyfriend or husband?
No, Githaiga,
Does she accept? Because yesterday they were live saying nataka kuangusha.
right now.
Yesterday they were live with a narcissistic husband yesterday night saying how much nataka kuangusha.
Oh, I
So I wonder, you know that, but does she know that?
Allow K, Githaiga, allow K to finish her point, alafu respond bro.
Because yesterday she was live with the husband saying how much we want to drop her down with a narcissistic husband. They were there.
Githaiga, ulipeana nafasi mtu aongee, patie K apemalize point yake then you'll talk bro.
Haya basi ongea.
Mpatie time yake.
No, my point was Githaiga, because we na Hana mmetoana mbali, kuna wakati ya soft love na kuna wakati ya tough love, si ndio? Wacha tu agree hivyo. Najua maybe you don't agree with me, but we na Hana yani kulingana na vile a little bit earlier mkiwa kwa live mlikuwa ile ya oh, brother yangu, sister yangu, etc. So kuna wakati ya soft love na kuna wakati ya tough love. Saizi Hana anahitaji ile mapenzi ile ya kumwambia unajua I'm here for you no matter what etc etc. Wakati ya tough love, thikiriria Githaiga na usitengeneze uso. Kukua kama mwanamke as a woman, nikikaa hivi nione punani yangu online na nimezaa almost 3 months ago, that thing can send you into depression. That thing can send you into the depth of hell.
But that is you, that is you, that is not her.
Githaiga, Githaiga,
Eh? That is you, that is not her. It is not sending her into depression.
Too much mimi amunipe niongee because ndio maana
Githaiga,
Githaiga.
nawabuli.
It is sending you into depression.
Na watu hawezi mtoka kutoka nyuma, mi muongee.
It is not sending Hannah into depression. Hannah knows very well that this man amemwanika.
Githaiga, Githaiga, nipeni 2 minutes.
Yesterday, they were live discussing with the husband how much we want her
Yeah.
Aya, aya, wacha basi nipatie Geoffrey.
down. The people who are standing with her.
Geoffrey, you have the floor. Eh, sawa basi wacha Geoffrey aongee.
Yeah, mi amunipe niongee but ndio maana mnanipea wacha niongee because watu wanipeangi muda mi niongee nini ni wasimu.
Ongea Geoffrey, ongea.
Wacha tu ninyamaze niongee kwa.
Hapana, uko sawa, uko sawa Geoffrey.
Kitu ya kwanza nataka kuambia Githaiga, Thank you so much kwa kusimama kila kabila. Si ati umetetea Kikuyu. Leo Steve leo hii anaongea Kikuyu, anafikiria ni kutetea Kikuyu. Mi nimemeet na Steve miaka enda rudi. Umedate na mtu but hajawahi kuongeleza hata Kikuyu. Leo nimestuka anaongea Kikuyu. Congratulations for that, kitu ya kwanza. So kitu ingine alikuwa anataka ati atoe hapa aende afungue live alete anapenda huko juu waongee, but Mungu ni nani amekataa? Steve amekuwa mdaku na yeye ni mama. Huyo sio mwanaume, huyo ni mama. Tunafaa kuwa madera mingi siende.
Githaiga.
Kitu ya pili, nani huwezi ongea kabla sijaongea.
Ah, Omondi, Omondi, mambo yetu huwezi ingilia.
Nimekaa hapa hata huwezi ongea haraka haraka ukute ati Githaiga Githaiga.
Omondi, mambo yetu huwezi ingilia. Geoffrey akisema ni mama anajua kenye anasema.
Ningoje nimalize nani? Ngoja nimalize
Githaiga nasimpandisha
Najua kenye anasema.
Wanajuana.
Geoffrey, endelea, ongea.
Wanajuana.
Sasa kitu ingine, hata kama mi ni mbaya aje, kitu ingine wacha nikwambie, kitu ingine wacha nikwambie, kaya watu wote kabisa.
Omondi, nyamaza. Wacha Steve Nice ajitetee mwenyewe. Wacha akuje hapa ajitetee.
Kuna bali nimetusiana, wakaanza kujipretend hapa ati Geoffrey amekuja hapa ndio wa drop, mutadrop na tawabuli mpaka mchipandise, mark my words. Alafu kitu ingine, Steve akakuja hapa, Steve akamwambia toka hapo, aje Steve chokora. Steve akaanza kumwambia ati Geoffrey umebully Hannah. Mimi nimebully Hannah? Hanasi alikuwa amekuja kujiongelelea hapo.
Hujaongea. Hadi mimi nataka Hannah akuje ongee like the lady she is.
Githaiga up Hannah.
Ajiongelelea, mimi sitaki hata
Eh,
Pandisheni Hannah
of
aongee
Githaiga.
nyumba.
ajiongelelee. Nobody should talk for her.
Kitu ingine nataka kuambia mimi, amunistui, amunipi pesa, sitaki bloki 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 comments. Mi nataka watu wenye hera. Kama una pesa peleka kwa mkundu yako na hiyo comment yako.
Ah, Omondi, chukua mic.
Haya. Githaiga.
Wacha Omondi achukue mic.
Githaiga, asante sana kwa kunipandisha kwa hii platform yako leo. Niko na tu na matatu lakini sijui kuexplain, labda mtu ataniexplainia. Number one.
Ongea. Hata leta kamera ndio tukuone ukiexplain.
Aya, niweke big screen. Mimi kitu naogopanga ni Mungu na uji moto na kuwekwa.
Huwezi funikia story yako bro, kwanza story yako tuambie.
Una shida yako. Wacha ongee, wacha ongee tusikie. Kila mtu ako na haki ya kuongea. Ukweli, kila mtu ako na haki ya kuongea tu.
Githaiga,
Kila mtu ongea yake.
mimi kama Omondi FM Hannah Benta ni rafiki yangu, lakini I am disappointed.
Yes.
Okay? Number one. Nataka tu kukuwa brief. Number one, Hannah Benta, Captain Samir, Jilo Ntinyari sio marafiki zako. That one should sink in your mind, ama nikupige makofi ingie kwa akili yako. Those ones, kama kuna mtu anataka downfall ya Hannah Benta ni Jilo Ntinyari. Because Githaiga, hizo video zote Jilo Ntinyari ndiye anaongea kwa background.
Ni yeye. Ni yeye. Ni yeye. Kweli.
Sawa sawa. Hizo video zote apart from screenshot ya Samir ya Jilo Ntinyari, hizo video zote ni Jilo Ntinyari anapeana direction. Nionyeshe ya Hannah, nionyeshe ya Sabrina, nionyeshe ya Nancy. Rudia tena ya Hannah, ni Jilo Ntinyari anapeana direction.
Eh,
Yesterday I was very disappointed mpaka nikajikojolea kuona Hannah Benta sharing the same platform eti wanajiconsole.
kweli.
Unajiconsole na adui.
Ati watu wananipenda, ati watu wako strong na mimi. Nikashangaa unajua.
Unajiconsole na adui. After that mna end live, wanaenda kupigana video call, wanacheka venye wewe ni fala.
Hadi wako kwake. Niliona jana Giro, niliona background. Unajua nyinyi hamjui kuangalia.
Hannah Benta, watch out, watch out. These people are going to punish you.
We don't know how to check background. Me, I checked background. They are in the same house.
They are going to punish you. They are going to punish Hannah Benta more than anybody on this platform.
Surely.
Hakuna venye baby mama atawahi elewana na bibi. Hakuna, bwana, hakuna.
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 Hata sisi tuko na ma step mother na tujaisikizana.
Hakuna. Ujue huyu amekuja kukumaliza.
Hata wamekufa wengine na tujaisikizana.
Amekuja kukumaliza.
Don't pretend.
Baby mama hawezi elewana na bibi. Hakuna.
Haizi itikia, haizi itikia.
Number two, number two, Omondi FM, number two.
Ukweli.
Hannah Benta. This is not the time you want to explain to TikTokers what happened. If you are wise enough, either you can give your time a break or you remain quiet. The more you explain, the more damage you are causing on this platform. Today, nimekuambia. Hapa kuna watu wamekutegea tu hivi.
Kweli, ukweli,
Kuna watu wamekutegea tu hivi, wamwage uchi ingine. Kuna watu wamekutegea tu hivi.
ukweli.
Nimesikia conversation na ishanifikia.
Kweli.
Hata ule kibogoyo anatega hivi. Ako na uchi pia yeye.
Kuna watu wamekuta and I know them. One of them is your very close friend. Wamekutegea tu hivi, wamwage uchi yako.
Hata kibogoyo ako na uchi.
Hannah Benta,
Surely.
stop it. Wacha kujiexplain, wacha iumane, lakini remain quiet.
Acha ishe. Isha. Ignore.
Hannah Benta, you cannot be wiser than 30,000 people ukiwa kwa live.
Ignore. Hadi mimi ni maraya.
Hapa kuna mtu atakwambia ukweli. Wacha kuexplain chochote.
Ndio najua nyinyi mnaonaga kama mimi ni maraya mdogo.
Ya mwisho, ya mwisho Body FM nikimalizia. Hannah Benta,
Certificate ya maraya ya kwanza ya 2017, ya pili ya 2020. Hana, hauna certificate za sex workers, mimi niko nazo.
nikimalizia ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho,
Niko nazo. Hana, Hana. Ha?
ya mwisho nikimalizia,
Endelea kuongea. Niko. Talk, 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 Collo, talk.
nikimalizia. Hannah Benta, Captain Samir is your baby daddy, correct. But believe me or not, as I finish, Captain Samir is going to cause more harm in your life than good.
That's true.
I rest my case.
That's true. That guy will cause more harm to you than good. I promise you that. I can see it.
Thank you so much Mweti.
Ata cause more.
Thank you so much Githaiga. Hizo point zote umesema ni ukweli.
Ongea, mimi sijasema kitu, ongea mam. Ongea, ongea na roho yako yote, fungua roho. Mimi sikukatazi kuongea, hata ukinikira kunikanyaga, nikanyage.
Mimi Mweti umenifurahisha sana venye umemwambia Hannah Benta na mimi nimesimama na wewe sana kwa sababu hao watu wanataka kubring Hannah Benta down na wanataka kumwonyesha ati wako pamoja na yeye na hawako pamoja na yeye.
Nikanyage babe. Ongea roho yako yote.
Hakuna venye Giro ako pamoja na Hannah Benta. Hakuna venye huyu Samira ako pamoja na Hannah Benta. Hawa watu wanasikia vibaya juu ya venye ako anaendelea.
Oh, yes. Ana improve na ana grow.
Then wanamchocha na nikuulize, hizi video mtu wa kwanza kutoka nazo zilitoka kwa Samir zikaenda kwa akapea bibi yake Giro, si ndio? Giro naye akatumia sister yake Kiki.
Giro akapea sister. Yes.
Sasa saa hii ni wao wanazi expose kwa Telegram, then wanakuja kumleta kwa live wakimconsole wakijifanya ati sijui venye I'm sorry, sijui nini sijui wao venye.
Wakisema watashika Lady Jacqueline, ati Lady Jacqueline anaingilia Wakikuyu. Which one? Lady Jacqueline did not record you.
Alafu Githaiga alikuja
No, I will stand for Lady Jacqueline on that. Lady Jacqueline hakurecord mtu. It's you, your husband and your wives who recorded and shared the videos.
Hannah Benta, sikiza hizi advice za huyu Omodi FM.
Don't bring.
Mimi siwezi kuambia ukuita kunini kuingia TikTok, lakini don't explain to anybody. Hata kushinda kuexplain hii story juu hii story venye iko saa hii, yani hadi haitaki uexplain. Yeah, mi nakwambia tu ingia tu TikTok yako ufanye shughuli zako, lakini hata kuexplain kwa mtu yeyote.
Ukweli, ukweli.
Alafu ukuwe tu makini juu watu wengi wako hapa kukubring down.
Kadama unawashwa kuongea. Kadama,
Kadama ongea. Kadama anataka anawashwa.
Kadama anawashwa kuongea.
Kadama ongea.
Watu wengi wako hapa hata huyo Ngiro mwenye unaona ati akijifanya hapo sijui kwa wife nini nini wako parenting.
Haina shida, mi watu wanipeangi ruhusa, wananiona tu.
Achana na hizo mambo kabisa.
Mi huongea the
Weka venye
Kadama
last
uko
ongea,
minute.
Adreni.
tumekupea ruhusa. Kama Miss TikTok, thank you so much.
Haina shida mimi because wacha nikuambie kitu ya maana.
Talk, but let Kadama also talk.
Wacha na mimi niongee kitu ya maana. Watu uniona saide wanataka usaidizi, but hawanioni kwa wakati wa point. I know that, but it's okay because mi hakuna mtu sijawahi saidia. Mnaona usaidizi ni ya ujinga, so na mi nitakuwa nakuja na comment tu ama napigana tu because wakati wa usaidizi, Geoffrey uko wapi? Geoffrey kuja utusaidie. But wakati naongea mnaniona mjinga. Wala hivi hata mtu akamatwe apelekwe Kamiti, sitawahi. Kenyans, they will kill you. So tuendelee, ni wacha ni tu niongee kitu ingine. Mi usinichekee, enda uchekelee hiyo madomo yako.
Aya, Kioi yako hapa, Kioi, Peter Kioi is here.
Ah, na wewe unakimbilia mambo haraka. Kioi tulia hapo.
Ah, nasema tu, simesema umemaliza.
Ya, so kitu naweza waambia wado wa nyumba tayo tayo Wakisii wamenitoroka.
Pole. Ongea. Ongea yote.
Wachana aka ka mwanaume ka Amerika kalikuja kunitembelea, nilikapaka mavi by the way.
Hivyo kati nilete ujinga yake hapa.
Ndiso nego socio heyo.
Yesonoke gesonoke gesonoke
Ongea, endelea.
Githaiga, naweza ongea Githaiga?
kemogetikia.
Ongea, ongeeni nyinyi wote.
Okay. Greetings to the whole forum. Githaiga, you can agree.
Ah, tuko na hasira wewe, hatutaki masaramu.
We, tafadhali Steve, don't feel that you are the price every time.
Point.
Tuko poa Peter, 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 tuko poa.
Wakoko wewe. Usifikirie ati juu kwa Amerika tunakulamba matako, sisiende lamba Joffrey.
Mimi niko Kayole, usiniletee umbwa hii.
Now, you see, basi Joffrey,
Si tulishikwa cell moja na wewe ama?
tushikwe tusishikwe, wacha kuletea ujinga mimi. When we are in serious matters, serious, serious matters. Thank you.
Ehe.
Githaiga, you can agree or disagree with me. Kama kuna mwanamke mwenye anaongozwa na tumbo kwa hii TikTok ni Hannah Benta.
Ni Hana. Pesa.
Njaa inamfanya aingie kwa vitu vingi sana.
Ai, wewe Githaiga tiga ngoma. Tiga wana.
Ni pesa, Steve, ni pesa.
Steve Nice, Steve Nice, can you relax?
Ah, Githaiga tiga ũranyitanĩra na ngoma ici.
Ni pesa, ni pesa, Steve, ni pesa.
Githaiga ũranyitanĩra na kabira ici cia wana haha ũguo tiga wana.
Hapana, hapana Steve, hakuna kunyitana na Dorere.
Hapa hakuna cha
Ũranyitanĩra na ngui ici haha
We
ukabila.
ũguo na ingĩ ciĩkĩrĩte ngũbia cihuana cia
must say the truth. Steve, Hana
Hapa hakuna
mĩtĩ tiga
is
ukabila.
wana.
controlled by money, money, pesa, pesa.
Matakataka maya marakwĩra atĩa ah, umbwa hii pesa
Hapana, pesa,
Takataka ni mama yako.
gani? Ah, usiniletee wewe na wewe.
pesa.
Takataka wewe.
Naenda pesa. Ehe. Acha tuweke wote big screen.
Githaiga, at first you have to believe wakati kuanzia wa Kenya the K Prince tukafika mpaka mahali tuko kwa Samir, kitu tu ni tumbo, mara fridge, mara nini, mpaka wakati ule akikuwa anakuliwa na Msudanese kwa swimming pool, it was all about 100 shillings, 200 shillings or 300 shillings, na hatukuwa iongea all that. So, Hannah Benta amejianika peke yake. To be honest, Hannah Benta ni kujianika.
Ah, manze Githaiga wewe huwezi kuwa hapa hivi ude manadhalilisha.
Ah, we Steve Nice, tunaongea serious matters hapa bana.
Ongea, ongea. Ah, mimi siwakatazi kuongea.
Wewe mwenye mkufi, baba mkufi, wewe
Ongea, nimekuweka big screen.
Usituambie upuzi wewe, mbwa koko
Steve,
watoto wangapi wamekufa?
wewe.
Steve, uko big screen. Steve uko big screen.
Mimi baba mkufi na wewe ni shoga, unatuambia nini?
Na Kioi ako big screen.
Baba mkufi, wewe kazi yako ni kufanya watoto
Ongeeni, ongeeni nyi wenyewe.
Wewe si ni shoga.
wamekufa.
Wewe Geoffrey amekutomba, tulia, tuliza mkundu hapo.
Shoga, si nilikudinya ndio ulinijua mimi ni shoga, umboa hii umboa hii katakataka.
Tukifika mahali ya kuongelea mashoga utaongea. Tulia. Githaiga,
Ah, wewe usitukane
Wewe,
tuambie hapa.
mashoga.
wacha nikwambie Githaiga, wacha nikwambie.
Umesikia? Tukifika wakati wa kuongelea mashoga utaongea.
Wacha nikwambie Githaiga, I swear to God,
Wewe mashoga ni sisi.
Sawa?
they wish they were Hannah Benta.
Ah, ah, Githaiga, hatuongelei wale wametokelezea, tunaongelea wale wanajificha kwa closet.
They wish. Wacha nikwambie, they wish they were Hannah Benta.
Wewe enda katafute Menes uongele na wao.
It's okay, you wish. We uliisha kama kamisi, kampuni za kamisi umbwa hii.
Usitafute vita na mimi. I am talking on my own perspective.
Umbwa wewe. I don't give a fuck about you motherfucking.
I'm talking about my own perspective. Wewe ongelea mambo yako.
But don't fucking talk about somebody. Talk about your own issue.
Naongea umbwa, ukisikia ushuke.
Hapana, hakuna mtu anashuka, tunakanyagana hapa hapa.
Bas, anyamazishe mkundu basi.
Sisi wote tunakanyagana hapa hapa.
Thank you. Na simwogopi mimi. Ni mimi naongelea
Wacha nikwambie
Endeleeni, endeleeni,
Anabenta.
Peter, wewe
endeleeni.
Hii issue imekuja hapa.
ongelea venye uliisha kama kampuni za kamisi umbwa hii.
Wewe wacha kuniletea kuisha nini, umenianzisha nini mkundu wazi wewe?
Kumanyoko wewe, hata una akili. Wewe uko hapa hivi, wewe Omondi, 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 hebu angalia takataka inaanza kuongelea Hannah Benta hii.
Unaniambia nini? Mtu unatoka from USA kwenda mpaka Germany kutafuta mkundu. Malaya wewe, mshenzi.
Hata ina kitu ya kwe. Wewe umeisha hata una mali ya ku.
Ulikuwa unataka niongelee mama yako? Ulikuwa unataka niongelee mama yako?
Hadi nikugongea Kate.
Malaya wewe, takataka idiot.
Nilikugongea Kate umbwa hii umbwa taka.
Wewe huwezi gonga wewe mwenyewe umeisha mkundu imeraruliwa na Geoffrey. Unagonga nani? Wewe mkundu imeisha imeparara, labda upakwe Arimis ama grease. Kumanina zako wewe. Hapa hakuna Sheriff Gabriela mkundu wazi. Now I'm talking about what Omondi was talking about. Hakuna mtu mwenye ameharibia Hannah Benta jina hapa, ni yeye mwenyewe. Ni Hannah Benta mwenyewe ndiye amejaribia.
Ah, fuck you motherfucker.
If it was for a fact, saizi angekuwa ana trend because ya kulamba kuma za wanawake.
Ah, useless bitch.
Angekuwa anatamba, angekuwa huku online because si pesa shilingi 2 ama 3 anataka. Angekuwa hivyo, angekuwa decent woman. Na Gilo ameenda pale for a mission na ata complete your mission.
How are you doing?
Hawezi niambia mwanamke anakubali unapendwa na bwana yake na wewe ndio umemzalia.
Good, bro. Thank you so much.
Hakuna.
Sorry, I'm on a conference call.
Gilo has a reason to go there. And Kiki is behind the reason.
So don't worry if I'm talking to them, okay?
Tulikuwa na huyo Ngiro juzi juzi akilia akisema aliachana na Samiri juu ya Anabenta kuongea na
Kioi amalize point yake, mtu mwingine
Uko naye wapi,
Samiri.
aongee.
Mrs. TikTok?
Hii ndio tunaongea kama soko.
Sasa nilikuwa naambia Chicha, hakuna vile sahi Chicha utasema unapenda mwanamke mwingine, alafu ule mwenye amekuzalia ako hapo na huyo huyo ako hapo, aendelee kuambia, unaelewa?
Omondi, bro, let's just be realistic. Hao watu ni wajinga.
Huyo tu ako hapo, sawa. Saizi Gilo ako hapo because anataka kitu kwa Anabenta. Mtoto wake aliuliwa na analianga hivyo kila siku. Saa hii unafikiri atakubali ati wa sprout na Anabenta? This Kiki this
We si uliua mtoto wako ama ukuua mtoto wako?
niliua mtoto wangu na unataka nje nikutombe vile Geoffrey alikuwa anakutomba uzae?
Na kwa nini unaongea story ya mtoto ameuliwa?
Uko na uterus. Uko na uterus wewe kumanina zako.
Panda umbwa hii manyoko umbwa wewe.
Malaya msenge wewe, kazi ni kusambaza ukimwi kila mahali, kichwa imebondeka kama watermelon imeoza. Matako wewe.
Nilikudinya ukanipatia
Pilot wa Aviator unatuambia nini wewe? Motherfucker wewe.
si nilikudinya ukanipatia ukimwi ama
Mtu unakuja kuongelea mama yako unaweza kuja kuniongelea mimi wewe? Kumanina wewe.
nilikudinya ukanipatia ukimwi ama
Wewe madhaka, wewe unaweza tomba nani? Wewe unatombwa. Kama unatombwa.
wewe kuja tukuchangie umbwa hii wewe, hata una akili umbwa hii.
Wewe unatombwa. Yaani nyege zinakuhamisha kutoka US mpaka Germany ukatombwa na Joffrey.
Tunakuchangia wewe takataka, utakufa.
Si Joffrey ndio huyu ako hapa na alikutomba. Joffrey ndio huyu ako hapa na alikutomba.
Wacha nikwambie Peter, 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 wacha nikwambie, tutakuchangia ukienda mochari.
Na unajiita pilot. Na ulitombwa. Ulitombwa kumamamako wewe.
Tumekuchangia hadi mochari, tutakuchangia ukienda mochari.
Motherfucker.
Thank you very important.
Mtoto wa laana, ibilisi, mpumbavu, kasia wewe na jozi zinakaa kama za punda.
Mochari tutakuchangia uende ulazo huko hivyo, tupeleke uzikwe huko hivyo mahali hata hakuna utazikwa mahali kuna mawe umbwa hii takataka.
Matako unatembea watu wakiimba mafurumbanya unaimba mafurumbanya. Motherfucker wewe. Kazi ni kutembea rafiki mnafiki, mpumbavu.
Geoffrey, take over.
Enda ukatap tap share the live huko hivyo na kwa mawe umbwa, hata una akili
Please, Geoffrey, take over. Hey!
Hakuna
takataka ma.
Omondi, take over.
Githaiga, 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 you are so
Kuna maneno.
Haya,
unfair.
Okay,
Hakuna mambo
tulieni, tulieni, tulieni.
Chichi, Chichi,
mtu akilemewa na drop
Ah, mimi nimetoka kwa
Tulieni.
mwingine.
choo.
Tulieni, tulieni kwanza.
Nani? Ah, Chicha, Chicha, hapana, wacha nishone huyu.
Kai.
Chicha, mimi nimetoka kwa choo.
Geturi getare nakiri
Pandisha umbwa hapa.
Chicha, I am not unfair to anybody.
Geturi geturi getare nakiri
Chicha, Geoffrey is my friend. Steve Nice is my friend. Kioi is my friend. Wataonana mundu kumundu.
ya geturi getare nakiri. Nani wakoneko
Wacha waonane mundu kumundu, hata mimi am unfair, hata sikuwa, kila mtu aonane mundu kumundu.
ina ni mumute jamani, wenye mko na maeko
Okay, nimemute.
geturi getare na sasa ni nini na nyinyi amuni?
Githaiga, I was here to talk about my opinion. Alafu just because huyu anakuanga gifter, because anagiftiki watu wa mikundu huku, wanawake washenzi, because anataka kuappraiziwa, anataka kuonekana yeye ndio the price, anakuja kuletea upumbavu hapa. Kuma mamako malaya, msenge mpandisha hapa idiot. Siogopi mtu mimi.
Ngoja kidogo Kioi. Kwanza hii story Githaiga angekuwa Githaiga angekuwa hapa ana discuss hii story.
Pandisha hiyo malaya msenge hapa. Leo mmenizoea sana.
Githaiga angekuwa hapa ana discuss hii story kama sio Steve. Steve ndiye alipanda kwa live ya Sheryl akaamusha hizi vidonda na anajifanya yeye ni rafiki wa Anabenta na ameshinda akiongelea hii story.
Yes.
Kama wewe ni rafiki ya Anabenta, stop kupiga piga hii story saa yote saa yote saa yote kwa kila live unaenda. Tulikuwa hapa, Githaiga alikuwa anapiga mboka yake ya game.
Wewe, Chicha, Chicha, you have learned.
Kai.
By now you should have learned how to somea gifters. Don't somea them.
Steve ana control wale wajinga wenzake.
Githaiga, mimi siogopi yako. Ui, Githaiga,
Steve anajifanya guys, wote niwaambie, Steve ni mjinga.
Naongelesha Chicha, naambia Chicha, Chicha anategemea gifts kama mimi.
mshenzi huyo.
Naambia Chicha as
Steve ni mjinga
Shenzi.
beneficiaries of gifts.
atumangi. Halo,
We cannot do
Okay, okay, okay,
Githaiga.
that.
okay, okay. Tuongee vitu.
Chicha, we cannot do that.
Okay, Githaiga, Githaiga.
Steve, Steve
Tuongee vitu normal,
Sawa.
Mchimiti.
sawa. Geoffrey, tulia, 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 tulia.
Acha
Steve ako wapi?
Aya, kila mtu
Huyu Steve Nice angekuwa
Nasikia kuongea.
wa cool down.
ameniingilia mimi singemuingilia man.
takataka ibilisi.
Haya, Steve ongea, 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 ongea niko.
No, we, okay, Peter pia we cool down. Peter, I don't like the way, wacha nikuambie. Githaiga, mimi ulikuwa unacheza game. Mimi nikapanda kwako, nikakwambia mimi sipendi venye mmekosana na Hannah. Nikakuanza hata ulikuwa na watu sijui 800.
Ukweli.
Nikaanza kukwambia ni aje Githaiga manze, ongelesha Hannah, msipendi venye mmekosana, wacha turudiane hii story, unaona?
That's where we got here.
Ukweli.
We started hata tukadrop hadi game yako tukakuja hapa hivi your main, si ndio?
Ukweli. Kweli.
Mimi siko hapa kudrop watu. Chicha, usikuje kuniambia ati sijui mimi nimekuja kusamatisha nini. Let me tell you, mimi I was here to make amends between Githaiga na Hannah Benta. Lakini wacha nikwambie kitu hamtafanya. Ukuje Peter, you have your own differences but don't usimuingilie. Sawa? Have your opinion but don't fucking put.
Mwingililia. Wewe ni mkundu umefungua masikio. Mimi namwambia hakuna kitu ingetokea kama sio yamefanya. Umesikia nikimtusi
Jupiter.
Okay, hold on, Geoffrey, tulia.
based on anything?
Okay, ah, manze ni nini Geoffrey?
Wewe umekuja hapo ukasema natusi anapenda na sitamtusi.
Si utulie manze.
Attention yako kwanza nikuambie, nikitaka kukupea nitakupea.
Wewe Steve Nice, wewe usinizoee wewe.
No, hold on.
Ndio umekuja hapo ukasema ati mimi natusi anapenda.
Usinizoee mimi.
Umbwa hii.
Peter, tulia. Huyu jamaa hawezi taka tuongee.
Ndio umekuja hapo ukatudanganya ati Sofia natusi anapenda ndio maana ameshuka.
Wacha amalize.
Ukamdanganya atishuka. Wale ulimi unijui. Nesa the whole way. Mpaka mabarua sikuje kwa posti yako. Mark my word.
Geoffrey ni sawa.
Honi
Hakuna kutishiana mambo ya mabarua,
Okay, just hold one second.
umbwa hii. Pilot ya mavi.
tunakanyagana kama laya.
It's okay.
Hakuna mabarua, tunakanyagana kama laya watupu.
Okay, sawa.
Hapana, huyu amekuja amedanganya hapa ati natusi anapenda.
Okay, sawa. Kioi,
Na hakuna anapenda nimetusi.
Kioi, Kioi, mimi naongea na wewe, mimi siongee na mtu mwingine.
Umbwa hii kuna bado nimetusi.
Si utulie bro. Ai, shit.
Hebu niongeleshe Steve nisikie kenye unataka kuniambia.
Kwa nini umesema nimetusi watu?
Okay, si mwambie huyu
Mpaka nakufa
Geoffrey tulia.
anyamaze.
mniangalie.
Geoffrey tulia. Hebu Steve sema kenye unataka kuniambia.
Okay, sawa, tuongee. Kioi. Kioi, wacha nikwambie. I want you to tell me, and we are talking as grown as people, right? Watatu drop.
Mimi wewe nakusikiza.
Najua atakudrop.
Hakuna kudropiwa, tuko pamoja.
Sawa, hebu nikuulize, give me one reason Hana alifanya ameanikwa na Samir and it's her fault.
Ongea.
Wewe nikuulize, wewe na Kate mulikuwa mnalala pamoja kwa bed moja, muliwahi nyonga?
Aya, nakupea reason. Aya, we Steve nyamaza.
Ameanikwa na nani? Ameanikwa na Samir.
Steve nyamaza. Nikuulize, okay, mimi umeongelea
Sawa.
Na anasema Samir ndiye bwana yake
mimi na Kate. Nataka uniambie Steve. Ngoja
Yeah.
na Samir hajafanya makosa.
Githaiga, ngoja niende one on one with Steve. Steve, nataka uniambie one day, najua niko na uchi za Kate na Kate ako na zangu. Ushaiona siku moja uchi ya Kate out because of Kioi?
Never, because you are grown ass man.
Responsible.
Responsible.
Okay, now when we are calling this out, we are calling because Hannah Benta is an entertainer. She has been entertaining this bullshit for long.
Okay. Okay, hebu nikuulize, sawa. If wewe kama Peter Kioi ungezitoa, should we come blame it on Kate or should we blame it on you?
Excuse me, it depends on how she behaves. Si ukosana upatana, si ufanya vitu zetu and it can never come online. Let me tell you, Hannah Benta mwambie ukweli, ni tumbo lisiloshiba. Ni njaa na watu kama wewe Steve ndio anafanya Hannah Benta ananyonga. Watu kama wewe ndio wanafanya anajiexpose. Kama sio hii, wacha nikwambie Steve Nice, Steve Nice, Steve Nice tulia.
Githaiga, by the way, wewe umbwa hii, wewe Githaiga, stop.
Steve Nice, kama sio wewe ni mtu mwingine.
Unachekesha.
These gifters wenye wanamgift in condition of eka kijiko kwa kuma, eka mwiko, ndio hao wanamfanya akuje huku. Ni njaa, anajaribu kusurvive, lakini ana entertain too much. Sawa.
Sasa wacha nikwambie, mimi nitapatia Hannah Benta a million Kenya shillings before the end of the year.
And Steve Nice, Steve Nice, kuna mahali umenikosea. Kwanza hatuwezi songa, hatuwezi songa Steve Nice, Steve Nice, hatuwezi songa, wait, wait, wait.
Nimeshuka, ni sawa, wewe teseka na maisha yako, bye.
Wewe shuka, sisi tuna focus na TikTok yako uliacha.
Hatuwezi songa Steve Nice. Hatuwezi songa, hatuwezi songa kando na hapa.
Nitamupatia pesa zangu zote and you're not gonna do shit about it.
Shuka hapa, hata ublock akaunti yako
Acha wacha
Steve Nice.
mafi.
nikwambie, Hannah Benta ni bibi wangu sasa, hata tuna date.
Angalia Steve Nice. Hatuwezi songa hapa kama huja
From today we are dating.
Enda udeti na kuma kwanza, ameinamisha kuma mpaka imeinamisha na kasifa iko na
apologize about K.
Shauri yako na wewe
Wacha, wacha. Steve, Steve, Steve,
wewe ukiinamishwa ulikuwa unafanya nini
shuka,
Steve, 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 Steve,
umboi?
shuka uende umpirisi kazi
Steve, Steve, you cannot tell us, Steve, you cannot tell us atutumie mtu 1 million ati without us concern, like we care, like we care.
mbwa hii ati aendelea kukua hivyo mjinga kama yeye.
Hapana.
But wacha nikuulize Githaiga, wacha nikuulize.
Steve, I will tell you the truth. Steve, no, Steve, Steve, nitakwambia ukweli Steve.
Yeah, sawa, niambie.
Steve, there is no American man anaanikanga wanawake wa Afrika kama wewe in your life.
Thank you. Thank you.
Unaambianga waanue koma, kuma, wana dance na thong, wapatiwe gifts. Steve, you are a pimp. You have degraded African women in your life because you are in America and your life cannot be dropped.
Steve, you cannot tell us as ndapatia 1 million.
So bitter. Githaiga, Githaiga, I am so bitter about Steve.
Steve, you are entertaining the same thing. Wacha Kioi, wacha.
Wacha afunguke.
Wacha. Wacha nifunguke. Steve, you have degraded African men in your life. Unaambianga watingishe matako, wanakuja na thong, wanaonesha kuma. Women who have given birth, people's mothers, you degrade them, you embarrass them because you can give them a gift, because you can give them a lion. Steve, you are not born in America. Steve, God has favored you.
I was born in Kenya.
Steve, God has favored you. Steve, you cannot degrade African women. Unaweka kwa life yako because haiwezi dropiwa. Unaambiwa wa dance na kuma wakiwa na thong, and then you come and tell us, I will give Hannah Benta $1 million. There's nothing you'll do about it. We don't care.
Hebu nikuulize,
Honestly, we don't care.
Anafikiria pesa ndio kila kitu.
okay, sawa sawa, Githaiga, let me respond to you.
That one I will tell you on my face.
Pesa yako ndio upeane nyumba
No, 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 no.
You people have degraded African women.
Githaiga, wait, let me Okay, sawa.
Steve, degraded African women.
Me. Hebu ni am I the first person to do this?
Steve, you cannot tell American women what life yako.
Wewe kulipia nyumba ubwa
Ah, Githaiga basi.
American
Kwanga mboro.
women, but you won't take advantage of akina Hannah Benta, the broke, useless girls without money.
Hebu nikuulize, let me ask you. Okay, sawa, Githaiga, Githaiga, sikiza.
You want to take advantage. You want them to anika their kuma.
Milioni wa kumuadvise kwanza.
You want them to get gifts out of kuanika kuma.
Githaiga, wacha nikuulize, you are making Sinisikize.
Steve, unaanikanga kuma kwa life yako, kuma karibu 10.
First of all, that's a lie. I don't do that.
No, you do. You do. Kanga unawekanga life kwako.
Okay, sawa.
Kwako.
Can I respond to your question?
Ati wanawake wa Kenya matako wapewe gift.
Okay, let me ask you, Githaiga.
You host it in your life.
Okay, Githaiga, let me ask you. Have you ever been to a strip club in Kenya?
Yes, I have.
Mademu wanafanyanga nini huko?
Is your page a strip club?
Yes.
Steve, you're in America, you have money, take
Ah, wacha Githaiga, wacha kidogo
No, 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 no.
advantage of these
niongee.
Wewe ulienda strip
girls.
Kidogo niongee, wacha
You
club kufanya nini?
niongee nitoke.
take advantage of these girls, Steve.
Githaiga, Githaiga, wacha niongee.
Last time,
Ulienda strip club kufanya nini?
Githaiga, Githaiga, wacha Steve anisikie leo na anisikie
ukiwa drop kwa barabara, you took
You
mara ya mwisho.
advantage of these girls.
went to the same strip club doing the same
Githaiga, Githaiga,
When can you learn ya kwamba Mungu
bullshit.
Githaiga, nataka kuongelesha Steve asirudie kuniambia hivi.
hakuwaumba mkiwa wa Amerika? Mkipata pesa si Amerika, nyinyi wa Afrika.
Githaiga, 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 tulia.
Mkitake
Tuko kwa live yako si utulie Githaiga.
hata unadinywa mkundu. Wewe udinywi mkundu. Wewe udinywi, ulitoka Amerika kwenda udinywe na
Haya, Steve Nice.
Steve ni gay, anawaficha tu hapa, si ndio maana anapeana pesa.
Geoffrey. Wewe udinywi, wewe udinywi, wewe Geoffrey can handle
Wewe
Amezeeka.
you. Mine is a different case.
Toka hii unadinywa usiku na
wewe Githaiga,
Steve, unadinywa and I can prove it unadinywa and I
mchana, unafikiria kitu ati amekuja na mzungu mwenye
What is it?
will say it unadinywa.
anatupea pesa usiku na mchana.
Githaiga,
These guys are trying to fucking
So don't tell me
Umbwa hii
Githaiga,
and don't
destroy my
unadinywa,
laugh at me, Steve.
life.
Githaiga.
unadinywa umbwa hii unadinywa mpaka kuoga umbwa hii
Steve. No, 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 I'll tell you the truth. Wewe, wewe, Kioi nyamaza. This is not your battle.
Order.
takataka.
Kioi nyamaza.
Taka taka maumbwa.
Unajidanganya na wasichana
Kioi.
Pull up.
wadogo ati serikali ndevu yako
This man is
Pull up.
umbwa hii unatomba usiku na mchana.
like, this man, ona, huyu mwanaume ni kama nani huyu wa Hannah Benta Samir.
Toka wa kujifunika na wanawake. Bibi yako amemtoroka ule Amerika mzungu kuja ushoga wake.
They are men who cannot handle womanhood. They want to take advantage of women, lakini mbora wana meza.
Omondi, Omondi, what do you have to say about this story, Omondi?
Ulikuja hapo ukashika don, nikakutandika juu ya
Steve,
Wewe hiyo kofia umevaa ni yangu wewe, hata una kofia unakaa
don unataka umbwa hii
alafu nani ulikuwa umeenda
kiparangoto boy.
takataka
Takataka chokora wa
kumdinya?
umbwa hii.
Ulikuwa umeenda kudinye.
Germany.
Mimi usiwahi
Kazi yako una
Ongea
nitacha.
wewe
ukweli, Steve.
Ulikuwa unataka
chokora ya Germany unajiuza ndio
Ulikuwa umeenda
kupambana sana hoteli, kwani
upate do boy, hata una akili.
udinywe ukakuta Geoffrey ni mama.
takataka hii kama nakulipia hoteli na ukikuja hapa
Wewe hebu nikuulize
Ulikuta Geoffrey ni mama, haezi
ndio usiwahi lipa hoteli.
wewe ni mama umbwa,
amsha.
Mami, nakulipia
umevaa kofia ya nani sahi?
Yes, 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 yeye ni
hoteli kila siku kutoka Amerika, hujawahi
Right here, right here, right here.
mama na wewe ni mama
nipea pesa.
No, no, come back, come back.
pia.
Yeah.
Hata wewe Steve, wewe ni mama.
Kuna hoteli umeepu, hebu tuonyeshe risiti umbwa hii,
Usidanganya akina Hannah Benta, don't lie to me.
Wacha nikwambie, wacha niwaambie
nionyeshe
Hata wewe ni mama.
sasa ukweli.
risiti ile umeepu hoteli umbwa hii, chokora hii, huu ni
Hata wewe ni mama. Steve,
Geoffrey umevaa
mama.
haujaitoka Amerika ukakuja birthday ya msichana Kenya.
kofia nani sahi? Hata una akili. Make a right at the
Yaani naivaa
Steve,
next one, yeah.
ndio
you have never
Yeah.
Kuna shida mtu akivaa kofia ya bwana yake?
come to any girl's birthday.
Wewe enda ukadina hapa.
Kuna shida mtu akivaa
Right here,
Unaendanga birthday ya
kofia ya bwanake?
right here, right here, right here.
Geoffrey?
This way.
ndio maana mlivuta unga wewe na sana na
Yeah, right there. Right Enda.
Amevaa kofia ya bibi, in fact, ana shida.
Kofia
Walivuta wakafanya
Wewe Steve, don't try to justify nonsense. Don't try to justify nonsense.
Yeah, that's it. This is good. This is good. Yeah. Let me talk to this.
Don't justify
Wache mimi
Let me talk to my gay friends.
nonsense.
Steve Manyasi.
Hi.
Guys, wacha niwaambie huyu mwanaume ujifunika na vijana wadogo.
Hi my gay friends. Muna dinywa mukundu
Seri
Babe,
matakataka
unadinywa kwanza, Steve
unadinywa
umbwa hizi.
anainua, Steve anakodoa kodokodo
kutuliko. Ulidinywa ukiwa Kenya, umedinywa ukiwa Amerika.
Wewe Githaiga na Wanda ulidinywa ukaangukia sufuria.
Don't pretend. Don't pretend.
Nasikia
na akata
Hapana, hata Geoffrey hajadinywa kama wewe.
uliangukia sijui kuku zako umbwa hii takataka hii mbwa
Wewe umedinywa miaka
oh, Steve
hizi.
yote.
amedinywa, amezeeka,
Sikudefend Steve, hata wewe nitasema ukweli, umedinywa miaka yote.
amedinywa mpaka ameshaisha, mapailot wamemkanyaga huko kwa nini ile inaitwa aje, hao maaskari wa Amerika
Umedinywa miaka yote Steve. Don't pretend. You've been fucked.
Uzuri
wanaitwa
Umedinywa, wewe ni bottom.
wangu Hannah Benta
huyu
Super bottom.
ananipenda na kupendi
amedinywa mpaka mkundu imeshaisha,
Super bottom.
umbwa hii.
amepikiza 42 years mkundu kwisha,
Umedinywa miaka yote. Kwenda huko. Unadhani mimi
Wacha nishuke muni
akakuja
nitakudanganye juu yako?
address, nitawafungulia
nikamwambia siwezi
Umedinywa miaka yote
live ni wa address.
kutoka hiyo
Steli.
Sawa, nimechoka na nyinyi maumbwa nyinyi
mkundu iko wazi.
Umedinywa kwenda.
takataka nyinyi.
Ah, hiyo mkundu mimi nikasema
Ah,
Kanyaga,
siwezi itoka.
umedinywa Steve, usidanganye, umedinywa.
kanyaga kabisa Githaiga, kanyaga
Nilisema hiyo mkundu irudi Amerika,
Steve umedinywa
yeye.
nikaitandika chupa.
bana. Msiingilie. Hii ni vita yangu na Geoffrey. Amedinywa hajadinywa. Bottom, super.
Amedinywa.
Amedinywa miaka yote.
Mimi wacha nikwambie Githaiga, alinama hivi nikasema hii ni simu gani?
I know that. I know that.
Inafanana simu ya Frog.
Uliza Musyoka. Musyoka alitoka kwake kwa nini kudinywa? Alirealize ameolewa na mtu anadinywa.
Mkundu ya paka.
Ai.
Alinama hivi nikasema jamani, hii ni mkundu gani?
Na ni kubwa hivi. Mkubwa hivi.
Ametombwa mpaka hata kuisha.
Ai.
Huyo alikuwa anataka mpaka Big Daddy.
Ametomba miaka yote, you may have money lakini umedinywa.
Anaambia Big Daddy nitombe.
Kudinywa huwezi kataa, umedinywa nani? Na hiyo kudinywa na umedinywa, unaweza kuwa uko na gift kwa America, lakini don't pretend that you are a womanizer when you are a dick dicer.
Alafu anaambia Big Daddy haki nifungue njia nimefungana. Hai. Big Daddy akamwambia mimi nitakutoboa hiyo mkundu. Ai.
Heri ya wasichana akina Kanye.
Big Daddy alikuwa anaenda huku kufungua na mjia 200.
Kanye anasema Githaiga nipe mboro.
Ai, mimi asiniletee.
Wewe unasema nipe mboro pia. Wacha kupretend Steve umedinywa miaka yote.
Don't joke with me.
Don't pretend. Don't lie.
Alinama hivi wacha niwaonyeshe vile alinama.
Amedinywa miaka yote, I know.
Wacha niwaonyeshe. Alinama hivi.
That one I know. That one I support.
Alikuja, wacha niweke hivi hii simu nayo isimame vizuri.
Hadi akatoka Amerika kuja Germany umdinye. Ai. Kwani you think we are stupid?
Wacha
Kwani ukuja birthday Hannah Benta ukaenda ya birthday ya Geoffrey?
alinama hivi nikamwambia
Eh? Kwani unajifanya hivyo? Na hiyo matako umekula na umekula, wacha kujifanya. Umekula kabisa na ukadinywa pia.
Steve alinama karibu.
Wacha kujifanya. Tusijifanye. Heri hawa wasichana hapa wako hapa wasichana kama hawa. Wacha niweke wasichana big screen. Wasichana wa pretend. Omondi, you know I like you. And you know I don't lie.
Yes.
I don't lie.
Steve alikuwa ananiambia kama punda.
I don't lie. Hawa wanaume wa Amerika pia wanadinywa, alafu wanakuja hapa kutuambia, "Oh, I'm straight.
Yeah.
Straight my foot."
Ati anajifanya hapa. Ende utume hiyo milioni yako mafi.
Straight my foot.
Milioni ya mkundu wangu ama? Ende utume huko inbox kwa nini tutangazie?
Babe, unadinywa, hata unajua unadinywa, hata unajua unadinywa. Na sisi hizi nimekujua, nimesema kutoka kitambo.
Anafaa kwanza muadvise before mtumie milioni ya muadvise kwanza.
I knew you 5 years ago ukidinywa.
Aende wafungue hiyo ujinga yao tuende tuwabuli hapo comments.
Sasa hizi ndo na change. Steli.
Comments, wacha niwaambie.
Wanadinywa. Wasikwambie kitu.
Mkiona TikTok munaenda pale mnaandika stupid.
Ai. Heri Omondi. Omondi na mkati yanga aje inaonyesha mboro. Niionea tu online.
Ah, mi niliona, mi nilimtoa ndani nikamwambia inua mboro kwanza nikurudishe nyumbani.
Huyu anadinywa tu. Mi niliona online hajaifanya,
Bora gani?
Mimi online aliona hapa makengeli ka.
hajaita. Ah, lakini tusiingishwe uoga.
Wacheni hiyo ya
Hapana Omondi, atuingishi uoga. Mtu
Yaani
Wacha
anadinywa alafu anakuja
mumekanyaga gifta.
nikwambie kwa nini nakubuli.
tu kutuingisha uoga.
Mumekanyaga gifta hiyo design.
Ai, si akakunywa.
Gift mgani? Gift manyash. Gift mgani alisaa sota. Sahii amebaki kuombaomba. Mi najua mpaka mtu anamlipia loan.
Lakini kuongea kweli, hawezi ambia Geoffrey anadinywa, pia yeye anadinywa.
Ai.
Kuongea tu kweli.
Mimi nawaambia kama mtaki mnanyanga vyetu.
There is no way a bottom is attacking another bottom in my presence.
Steve anapenda, Steve ni bisexual.
Hata yeye anadinywa.
Anapenda mademu, anapenda machali.
Bisexual.
But ile steri anakondoa mkundu. Hata Yesu kufikia hata wewe mkwege. Anaambia mtu nikanyage mpaka nitoke.
Imagine.
Karibu akunye mavi hii jamani.
Imagine.
Alinamiza mkono nikamwambia jamani unachinua kama wasichana wenye wamezaliwa leo.
Aya, muulize nani?
Okay, Githaiga.
Omondi, muulize.
Githaiga.
Omondi, muulize. Kuna wasichana Kenya, wasichana wake akina Cheryl Gabriela, akina Hannah Benta wamekuwa na mabirthday. How comes you never went to their birthday and went to Jeffrey's birthday? How comes you don't leave America to Africa and you leave America to Germany for Geoffrey? Eh.
Kuna vitu nyinyi mnakuwaga tu wajinga muonangi. There is something you're very stupid you don't see. You cannot be able to see. Hii mambo yote anatetea Hannah, anatetea Hannah akiniambia ukabila. Hakuna ukabila hapo. Keino yako wewe, siliona mboro yako. Nilisema Wajaluo wameanika mboro. Nilisema Wajaluo wameanika mboro. Sikusema Wajaluo wameanika mboro. There is no way you are coming to mobilize us ati Wakikuyu wanaingilia kumea Hannah, kumea Hannah ni kumea Hannah na iko public, we must drink the tea.
Githaiga, Githaiga, yes. Githaiga, I want you to address this thing. Yes, I am a Masai. But apart from being a Masai, I'm a Kenyan and a human.
They are TikToker. Yes.
Tukikuja kwa TikTok, we are all TikTokers.
We yes.
I am not going to address people in terms of their ethnicity, from where they come, their culture or what.
Ati Wamasai wanapigwa, mboro yake imeanikwa, Wamasai wanapigwa.
Ati Wamasai. Alafu Steve Nice, wacha niambie Steve Nice kitu na ikusink kwa akili yako.
How?
Every time we having a conversation, you bringing Kate in between. Kate hata hakujui, hataki kujua kama mlijuana ni shauri yenu. You are always bringing her. We it face me as a man kumanina, and it is because you're not a man that's why you're not facing me, motherfucker. Idiot. Face me. Mi si wala kulambalamba magifta matako.
Anapenda Kolo, anapenda Kolo.
Githaiga, wacha nikwambie.
You know Kolo does not know he's very cute.
Githaiga, wakukupenda atakupenda, wakukuchukia atakuchukia, hata ikuwe nini.
He does not know. Kolo, ni wewe tunateganga, wewe ndio tunatega wewe.
Umesikia? Umesikia?
Wewe.
Sa Githaiga, mimi tunaongelea Hannah as our girl. She's not like, I'm not addressing her like a Kikuyu. I'm not addressing her like any other group.
She's our sister.
She's our sister. You understand? We feel bad seeing her being demoralized online and we feel bad ya akipitia hizi.
Yes. Imagine. Yes.
Alafu Steve Nice anakuja kujifanya.
Exactly.
Alafu acha nikwambie, in every event that Steve Nice have attended, Steve Nice has been full of drama. Every time he raises drama, drama, anajifanya hapa kumanina zako malaya msenge.
Na mimi nimeambia Steve, Steve is my brother. Steve is my brother. I have to tell him Steve. Steve, hii story ya kina Hannah itakuweka mahali pabaya.
Walai Steve, we.
It will expose you very badly.
Atakuja hapa saa hii atasema hivi, atarudi ataenda kwa huyo Captain Samir tena kusema hivyo, huyo Steve. Akwe.
Namuona usiku mzima ameshinda live. Steve, this will embarrass you. This will embarrass you so badly. Make a decision, stick to it. Hii kuzunguka kuzunguka kwa Samir, kuzunguka kwa Kioi, kuzunguka kwa Githaiga, it will embarrass you. I'm telling you the truth. You are an American citizen, you have American civilization, behave like an American, please. Penda kenye unapenda, penda Kioi. Acha nikunywe pombe. Mko hapa? Ongea Kioi, fungueni microphone.
You want Hannah, support Hannah because unapenda Hannah. Na kama hutaki kumsupport, usimsupport. This has nothing to do with me, guys, or has nothing to do with Hannah. Mimi si Hannah si girlfriend wangu. Hata naongeanga na Hannah maybe once in a blue moon. Mimi hata naambianga nikitaka kujua mtoto anakuwa aje, naambia Giro text ya Hannah muulizie mtoto ako aje. Anaambia Giro mtoto ako sawa. Hiyo story inaisha. We don't have to talk. Inaisha. Watu wenye we have made peace that we don't have to. Mimi Hannah afai kunifanyia any favor. Mimi nipigia Hannah simu aniambia anaongea na bwanake, na mheshimu, nasema sawa, nilikuwa nataka kuongea na mtoto, ukipata time nipigie ama nitakupigia kesho. Siwezi kuanza kumwambia tena nataka kuongea na kata simu ya bwanako. Kama anaongea na bwanake, anaongea na bwanake. Hiyo ni heshima, kwa sababu yeye ako na mahusiano yake na lazima niheshimu hiyo. So nyinyi mnataka hapa kutukosanisha tuonekane tukue maadui. The same thing. Mimi na Sabrina nikitaka kusalimia Sabrina, siwezi msalimia sasa kwa sababu ako na mahusiano na Culture, pengine niende kuwe na rafiki na Culture ndio niende kumsalimia huko. Na mimi sijaichukia Culture. Culture was even my friend before then. Before anza kupendana. The same thing na watu wengine. Mimi sina chuki yoyote na mtu yoyote mwenye nimedate. Sina RPO ndiye anadate Nancy. Sina mnaonanga tukiongea na RPO hapa kwa live. Sina shida na RPO. Mimi sina shida na mtu. Nyinyi ndio mnataka kujenga uadui. Tuanze sasa kuchukiana. Tunachukiana for what? Mbona tuchukiane? Mnataka tuchukiane ndio nyinyi mfaidi mtucheke. That's not going to happen. Mnaweza ongea saa hii sasa. Mimi nimemaliza, nimeongea.
Haya, Captain Samir, nikuulize. Are you aware being close with baby mama is like walking, chukua sugar cane kufanya ile miwa kuweka kata walking stick?
Pia maswali yako. I'm not close to my baby. Sasa do you
Yeah, so lazima ana Captain Samir lazima weke hizi vitu in order. Usipoweka hii kitu in order, remember Ngilo is on the picture.
Wacha nikwambie.
Usipoweka hii kitu in order, bro,
Sasa wewe kama wewe ungekuwa na date mali safi, unaweza ogopa mtu mwenye ako Kenya ama wawili wenye ako US? Because I have two baby mamas in America. Will you fear mwenye ako Kenya ama mwenye ako na mimi hapa US? Wawili wenye wako hapa
Mwenye ako wako na wewe US.
So why is she not, wakati Ana alikuwa na date, alikuwa anajua niko na hao two baby mamas. Mbona hakuogopa nikiwa date? Na wakati Giro alikuwa na date, alikuwa anajua niko na mmoja Kenya na wengine wawili.
Gilo.
Mbona hakuogopa wenye wako US? It's because you guys don't know me. You don't know how much I'm principled. Mimi ukiulizia Giro, hata upigie si Giro yote muulize, "Where is your husband?" Giro anaweza kuambia bwanake mahali yako, kwa sababu Giro anajua mahali bwanake ako saa zote, 24 hours a day. Giro anajua mahali bwanake ameongea na nani na hajaongea na nani. It's about being faithful and having principles. Kama wewe ni malaya, mimi nikikujanga Kenya, nikiwa Kenya, whoever I was dating at that time, yeye ndio nilikaa naye sikuenda. Mimi ni mtu mwenye Giro can attest to this, hata Ana anaweza attest to this, hata Sabrina can attest to this. Mimi ni mtu mwenye naamkanga asubuhi nimetumiwa vinembe kama 20. Nimetumiwa nyonyo kama 50. Eh? Nimetumiwa. Kama ningekuwa mtu mwenye sielewi, hizo nyonyo nikisiangalia nasema, "Ah, huyu lazima nikienda Kenya lazima nimkute." Nikikujanga hapo Kenya watu wananiambia, "Please, nitakupea, nitakufanyia nini?" I'm the only man mwenye anaweza simama hapa niseme, if I've ever came to you while I'm dating another person nikakwambia tucheat na wewe, kuja nianike. Nobody can do that. The reason why people have a different perspective about Captain is kwa sababu walisikia I can date three women. Sasa venye nimekataa, I can't date two women. I can't date two women, I can only date one woman. Sasa wanasema, "Oh, mi bado niko na hizo tabia za kitambo, naweza kuwa nafanya chini ya tent." If I was doing it chini ya tent, nani yeye anataka kufichwa? Unafikiri naweza date ya Ana chini ya tent na yeye afurahie eti, "Oh, wewe kwa mimi niko chini ya tent, Giro ndiye anaonekana"? Hakuna mwanamke mwenye anataka kufichwa. Na mimi sifichangi mtu. Nikipenda mtu dunia mzima inajua. So hii mambo msikuje hapa kubadilisha kusema eti, "Oh, captain what, captain what." Mimi nikipenda dunia mzima inajua. Wakati nilikuwa napenda Sabrina, nilikuwa nawapostia video sasa mnanyongwa. Time nilikuwa Yes, go ahead.
Captain.
Nimeongea
Unaongea sana, so weke it short. So Captain, sahi we umefanya harusi and you are legally married. So I think you can you please umesaweka relationship yako na social media tofauti, because usipoweka this thing in order, those people will just come back here kila time, kila mwezi itakuwa drama. So you are the man in the house here. So uweke nini ndio to avoid this drama. Weka this thing is order. And Gilo, uvaa ukae chini because naona this thing is gonna bring drama hii soon. Gilo, are you comfortable for you, Captain Samir, to take care mtoto, to take full responsibility ya mtoto wake? Gilo. Gilo,
Tushaongea hiyo kitambo.
Mko sawa?
Yeah.
Ya utaleta shida yote.
Uh-uh.
Anasi, uko sawa na Gilo?
Gilo is the wife to Captain. So hakuna haja nikuwe sawa, sina say kwa hiyo ndoa. I'm not dating Captain. I don't have the right to say Captain mtu mwenye ana date and Captain has no right kusema mtu mwenye nita date. So sina right ya kusema whether niko sawa na Gilo ama sina sawa na Gilo. So mimi nishasema hivyo. It's just That's all.
That's nice, Anna. Yeah, that's nice, Anna.
Heshima, that's just respect tu. Hakuna kitu ingine, ni heshima tu.
Yeah, so between Gilo na Anna, I think ni heshima tu. Just respect each other. Don't address Gilo, nimekuona kuna kama something like temper. Temper yako ni mbaya sana. Kindly lower your temper.
Umeona Giro Umeona Giro akiaddress Ana lini? Shwari, sema tu kweli.
Ah, niliona na kama ako na temper maybe siku moja
Ah, temper lazima ni Mumeru. Kuwa na temper baby, usiwahi rudisha temper chini. Temper nayo pandisha kichwa. Mtu akileta ujinga nikiwa nimelala hiyo siku ama nimelewa, nimelala, mukanyage on my behalf because you have to defend. Na Ana pia kuwa na kiburi vizuri. Kanyaga watu, hapana. Na Sabrina pia the same thing. Hakuna kupembeleza watu hii TikTok. Because the moment you unakuwa unajifanya wewe ni mzuri.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.